Asanteni sana. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi niko na meseji mbili. Ya kwanza ni mambo ya Wafula Chebukati. Ni aibu sana mtu anakuja kwa media anafurahia kifo cha mwenzake. Na mimi wacha nikosoe wafuasi wa Azimio kwa sababu wao ndio nimeona sana sana wanafurahia kifo cha Chebukati. Kumbuka nyinyi pia mfuasi wenu wa Azimio atakufa na watu wengine pia watasherehekea. Chebukati hisi yeye aliweka Ruto kiti. Mwenye aliweka Ruto kiti ni wa Kenya, sio Chebukati. Chebukati alipewa kazi yake ya chairmanship na alimaliza kazi yake akaenda nyumbani. Ruto aliweka kiti na Wakenya na sana sana watu wa Mount Kenya. Sasa unapokuja hapa unakashifu ama unafurahia kifo cha Chebukati, wewe ni mjinga sana zaidi ya mjinga. Sababu kama mlishindwa kura, Baba Raila Amolo Odinga alishindwa kura na Ruto 2027, 2022. Chebukati hakushinda Raila kura. Sasa mfuasi wa Raila anapokuja hapa anafurahia kifo cha Chebukati, shame on you. Kumbuka huyu Chebukati ni mtoto wa mtu. Chebukati ni mzazi wa mtu, ni bwana ya mtu, ni cousins wa mtu, ni Mkenya kama wewe. Unafurahia aje mwenzako akikufa? Na mwendo ni ule ule. Sisi wote tutakufa, hakuna mtu ataishi milele. So mimi nataka niambie Kenyans, let us wish Chebukati arrest in peace, sio pieces venye wenzetu wanasema hapa. Sasa hii ujinga na upuzi lazima watu waache. Hamwezi kuja kufurahia kifo cha Chebukati kwa media. Ingekuwa ni baba yako amekufa, utafurahia wewe? So mimi sitaki kuona mtu anafurahia kifo cha Chebukati. Chebukati za Kenyan amekufa, wacha alale mahali pema ambapo Mungu anajua. Mambo ya pili, sisi kama Kisii tuko na candidate 2027 Dr. Matiang'i, na sisi tunaamini kuwa huyu Dr. Matiang'i ndio dawa ya Ruto Kenya hii. Sasa mimi naomba mzee Awambo, mambo yako haikuenda vizuri pale AU. Mimi nakuomba kuja Kenya, kuja kaa, angalia yule mtu ambaye anaweza toa Ruto. Usiende kuungana na Ruto kunyanyasa wa Kenya. Hatutaki raundi hii kuumia kwa sababu yako na Ruto. Saa hii tunajua watu sana sana watu wa ODM wanakupush kuwa uende ukae na Ruto muende mbele. Mimi nataka nikuombe hivi, tunataka uongozi irudi Kenya, irudi Nyanza. Uongozi irudi Nyanza kupitia Mheshimiwa Matiang'i. Na wewe baba Wambo ndio unaweza shika huyu Matiang'i wetu akuwe president. Hakuna mwingine. Hii mambo ya kutapatapa hapa na hapa haitakusaidia. Saa hii nasikia baba una bargain upewe deputy president. Nasikia una bargain tena upewe CS. Shwari. Na hii CS ukipewa unapewa jamii yako peke yake. Sisi Kisii unatuacha wapi? Na sisi tumenyang'anya na wewe miaka nenda miaka rudi. Tumesimama na wewe Awambo. 2020, 2022 tulisimama na wewe. 2007 wa Kisii wakisimama na wewe. Mi nataka niulize Raila, ni lini utarudisha mkono Kisii land? Ni lini utakuja usimame useme Mkisii tosha? Sisi hatuwezi kuwa tunasupport wewe miaka nenda miaka rudi. Ikifika wakati wa uchaguzi unaruka sisi. Na sasa mimi nataka niambie mzee, kama raundi hii utaruka wa Kisii, sisi Nyanza hatutaki mambo ya ODM. Kila nyumba ya ODM tutachoma Nyanza, Kisii, sababu hatuwezi kusukuma wewe mpaka dakika ya mwisho. CS ikitokea unapea wenzako, CS ikitokea unapea wenzako, hakuna Mkisii hata mmoja unakumbuka. Mimi nauambia Raila Amolo Odinga, be fair to Kisiis. Sisi Kisii tulikupenda sana na tukatembea na wewe safari nenda miaka miaka nenda. Saa hii tunasikia una bargain deputy. Why bargain ya deputy na tuko na presidential aspirant kwa Kisii? Mbona una bargain mambo ya deputy president? Na saa hii tunajua Kenya iko na deputy president ambaye ni nani? Kindiki. Mbona unapita mlango ya nyuma unataka deputy president? Na huyo deputy president unataka aende jamii gani? Saa hii una bargain vitu hapa na hapa. Sisi Kisii utukumbuki, na ujue sisi Kisii tunasaidiana na hao ndugu zetu. Mambo ya chakula tunasaidiana, mambo ya ukulima tunasaidiana. Hata hao ndugu zetu saa zingine chakula sisi tunawasaidia hapa, lakini ikifika wakati wa uchaguzi wanaturuka. Mutaruka sisi wakati wa uchaguzi na sisi turuke nyinyi, hatupei nyinyi chakula, sababu hatuwezi wasaidia chakula, nyinyi hamtupei nini kura. Mimi nataka niambie Wambo, Raila Amolo Odinga, wewe ndio determinant ya kura ya 2027. Tunaomba hivi, wacha hii mambo ya kubargain deputy president, kuja simama na Mheshimiwa Matiang'i tutoe Ruto kiti. Wakenya wanaumia bwana. Angalia watu ambao wameajiriwa kwa payslip.
Payslip zao zinadidimia siku nenda siku rudi. So langu kwa Mheshimiwa Wambo, wacha mambo ya kubargain hii viti.
Anana kwa
Hii viti haiwezi kukusaidia. Hata ukipewa kila kiti hii Kenya, hakuna kitu itakusaidia. Tuko na candidate Dr. Matiang'i. Kuja peupe, support huyu Matiang'i.
Na nimesahau kuvaa nguo bwana.
Tuko na Natembeya kutoka Western. Tuko na Kalonzo kutoka Eastern.
Kuvaa nguo.
Tuko na akina Uhuru kutoka Mount Kenya. Wewe mbona usituletee hii jamii yako na hizi kura zako? Tuungane tupeleke Ruto nyumbani. Hii mambo ya kubargain na mlango ya nyuma utaacha lini? So mimi nakuambia baba Wambo, tunakutegemea wewe kama Mkenya. Kuja simama na Matiang'i tupeleke Ruto nyumbani. Because kura zako za Nyanza na zetu zitatusaidia sana. Itakuwa kikapu moja. Tuko na 6 million ya Wakikuyu, tuko na 3 million ya Eastern. Ni nini Ruto atatushinda nayo? Lakini ukisimama na Ruto tutamtoa aje? Wakenya wataumia zaidi. Mimi namaliza nikiambia mzee, Kisii tunakupenda sana. Raundi tuna expect usimame na Wakisii through Mheshimiwa Matiang'i. Na tumesema sisi tuko kwa ballot. Tutaenda kwa ballot hata kama tutashindwa. Hatutaki kujua, lakini hatutakura kwa mgongo ya mtu. Kisii Nation tumesema 2027 ni Dr.
Babu siasa sasa hii ana
Matiang'i. Na tunaomba Raila Amolo Odinga usimame na Matiang'i.
kwenye media zingine hawaoni.
Usiposimama na Matiang'i, sisi chama ya ODM tunafukuza yote kutoka Kisii.
Mtu anashindwa kisiasa hii tunapingana kisiasa.
Hatutaki kuona kitu ya ODM Kisii kama utasapoti sisi.
Babu zingine ametolewa.
Hatuwezi support ODM miaka nenda miaka rudi.
Mimi ndio napingana baba.
Sasa sisi tunataka kiti kubwa, hawakuji.
Mimi ndio mtembelea.
Sasa kama ODM haiwezi support sisi 2027, mtoe upusieni ya ODM Kisii muende nayo.
Maybe Thank you.
Kama mwezi support sisi, kama mtasupport sisi mkuje, na kama hamuta support sisi tena tupate kiti, mkileta upuzi ya handshake tutachoma nyinyi wote.
Asante.
Hatutaki mambo ya milango ya nyuma hii. Sasa hii nasikia mnaomba deputy president. Hamjawahi pata hata president, mnaomba deputy president. Kuja support Mkisii, support Matiang'i.
Asante.
Huyo ndio kigogo peke yake atatoa Ruto ampeleke nyumbani. Watu wetu wa Ujaluoni, kura zenu ni mingi sana, na hizo kura ndio zitatusaidia tukiungana sawa Kisii tupeleke Ruto nyumbani. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Dr.
Wacha nimalizie.
Matiang'i.